Hapa pameandikwa mikoa Mbeya, Iringa, Songwe na Njombe. Bei ya jumla kwa kilo 2600 mpaka 2800. Yeye akiwa huko alikonunua kauziwa 2500. Yeye anakuja kuuza kwa jumla 2500, kaongeza 500 nzima kwa kila kilo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa
Sasa hii tutakuwa tunawakosea wananchi. Yaani wewe uongeze 500 kwa kila kilo, alafu sisi tunaenda kuambia nini wananchi sasa na hii bei elekezi iliyotolewa?
2000 mia ngapi?
Yeye kanunua 2500 ambayo iko chini hata ya bei ya kilo.
2500. Akasema yeye amenunua 2400, si ndivyo? 2500. Ehe. Kusafirisha
Kasema anaongeza 100.
Kilo 50, 500, kilo 25 1500. Kusafirisha. Amesema hivyo.
Mwenyekiti, ili tusichanganye, twende kwenye mfuko mmoja mmoja. Haya mengine haya yanatuchanganya, twende mfuko mmoja mmoja. Yeye kanunua 2500, kaongeza 500, ndo anauza 3000. Sasa serikali imewekeza huku na yeye huko alikonunua ameuziwa sawa sawa na ile elekezo hapa, au maelekezo, samani, sio Kiswahili kuita elekezo.
Kila mfuko anasafirisha kwa shilingi 100, kama kilo 50, kama kilo 50.
Sasa yeye anasafirisha kwa 100, yeye anaongeza 500. Sasa itawezekana vipi? Hiyo sukari, hii sukari si ndio imeingia kwa ruzuku ya serikali au sio hii? Kama hii ndio imeingia kwa ruzuku ya serikali mheshimiwa, na hizi tani 60 ndo zishuke hiyo bei, ndo tulichoambiwa hapa. Yaani kila kilo moja anajiwekea 500. Ngoja niweke kisemeo chini.
Lakini tuna pale Malawi. Ninaomba sukari ya Malawi na Zambia isiwe haramu. Kwenye mkoa wetu itatusaidia. Kama tutaondoa uharamu wa Malawi wakawa wanaleta sukari kama kawaida, sukari hata mkoa wa Mbeya itapungua bei. Ni hilo tu mwenyekiti.
Wanaounga mkono hilo wapige makofi.
Mbunge wa Kyela amelisema na amelisema vizuri, lakini hapa wewe umeuliza mheshimiwa kwamba hilo mnalionaje? Watu wamepiga makofi kuashiria kwamba tuende nalo hivyo, lakini sina hakika sana kama huyu mwenzetu wa TRA hapa ana uwezo wa kufanya hayo maamuzi, kufungua tu mpaka alafu sukari ianze kuingia kirahisi namna hiyo. Sasa mwanzo mimi nilikuwa nimeomba wa TRA ili atusaidie ufafanuzi kama hilo linawezekana katika kipindi hiki cha changamoto, nini tunachoweza kufanya katika kikao hiki ambacho tuchukue hatua ili hayo mambo yanayoweza kufanyika, kwa sababu sisi tuna hiyo faida ya kuwa mpakani mwa Zambia, mpakani na Malawi. Kama huku tunaweza kupata faida hiyo, inaweza ikawaendea pia na wa mikoa ya jirani.
Asante mwenyekiti. Taratibu za kikastam lazima ziendelee, kwa maana tunapaswa kuomba kibali maalum ili kuruhusu ili sukari ya kutoka Malawi iweze kuingia na kuuzwa hapa.
Ndio umemaliza.
Ndio.
Haya mambo ya sheria yapo, lakini kuna wakati ni lazima tuangalie mazingira. Sheria ina apply wapi? Leo watu wananunua sukari pale Mbarali shilingi 6,000. Tukasubiri sheria ikaseme mpaka anayeagiza ndio afanye. Mtu anachukua sukari kwa 2,500 anakuja kuuza kwa jumla 3,000. Sasa umwambie mtu wa Kyela hapa asafirishe kwa daladala kutoka Mbeya apeleke Kyela, anaenda kuuza shilingi ngapi? Sio 3,200 tena. Sasa ni 3,500, 4,000. Sasa haya ndio nilikuwa nasema mimi nafikiri busara itumike. Kiti, angalieni jinsi ya kuapproach serikali, jinsi ya kuapproach waziri, waangalie, hakuna namna. Waacheni vijana pale Njemke pale wapite na pikipiki zao na baisikeli zao, wapige kazi nao watakuwa wamepata ajira, tutasaidiwa sana sana.
Hilo swala la sukari, bei ya sukari, bei elekezi ya serikali ni 2700 mpaka 3000. Haya ndio maelekezo ya serikali kwa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Sasa hapa tumepewa maelekezo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Wale wa chakula na nini na dawa na mamlaka zote kwa ujumla wake, tunatakiwa tusimamie hizi bei. Kwa hiyo hii ni kazi yetu sisi kama viongozi. Kila mmoja wetu lazima tupambane kuhakikisha kwamba bei hizi ndio zinazotumika sokoni.